Mguso wa Yesu umekugusa, hakuna binadamu wala kazi wala mali wala cheo kinachoweza kunyamazisha. Bwana asifiwe. Bubu waliokuwa na ndimi sasa wanapaza sauti, hosana, viwete wameponywa, nao wanarukaruka kwa furaha, wenye ukoma wametakasika, wanatandaza kwa mara ya kwanza, vidole vimepatikana, wanashika mashuka yao wanayatandaza. Hawalikuwa hawana vidole, walikuwa vigutu. Leo Bwana amewatendea. Utanyamazishaje mkutano kama huo? Hayo ni mawe yanapaza sauti. Bwana asifiwe. Wale waliokuwa na macho, waliokuwa na mikono kabisa, wakina Petro wameogopa, akaambia wakinyamaza kina Petro, haya mawe ya kina Lazaro yatapaza sauti, yatapaza sauti. Kumbe yeyote aliyempokea Yesu hawezi kunyamazishwa. Nakumbuka kisa cha maisha hatimaye pale Mbeya. Yale ilikuwa ni mojawapo ya mahubiri ya pekee sana. Pastor Mbwana anaendelea kuhubiri pale, anapigiwa simu, Pastor, tuko hapa Tanga, mimi ni shehe, nimealika watu kwenye nyumba yangu, wanasikiza mahubiri yako, tunabarikiwa sana mafundisho. Wakati Mwadventista ambaye yeye ndiye anayeratibu mahubiri haya yupo nyumbani kwake amewekea mechi ya Man U na Chelsea. Hivi Yesu akija atambeba nani kati ya hao wawili? Huyu unayetajiwe linazungumza, wewe unajiita nyama, hausemi chochote, uende wapi? Kwa lugha nyingine ni hii, haya mahubiri ya Kizota, ng'ang'ania mbaraka ushiriki. Bwana asifiwe. Hata kwa shilingi 100 itumbukize ikafanye kazi ya kuokoa roho za watu. Na ukiacha, kuna watu ambao hawapo ndani ya kanisa hili, Sabato ya sasa hivi wako shambani wanalima. Watu ambao hawajui Sabato ni Jumamosi, wanaamini ya kwamba ni siku yoyote tu, Ijumaa au Jumapili, wanafanya kazi zao kama kawaida. Hao watakaposikia Bwana anasema atainua hayo mawe, yatasema kwa ajili ya utukufu wa watu wake. Ningetamani mchana wa leo niwe mawe yanayozungumza. Bwana asifiwe. Hata kwa shilingi 10,000 yangu, hata kwa kununua skrini ya inchi 42, kwamba mchungaji, hili jiwe likaseme kwa niaba yangu. Haleluya. Yaani hata nitoe fedha ili mahubiri haya yanapofanyika, watu wanapookolewa, nijisikie furaha kwamba mimi ni sababu ya wokovu wao. Kama mpate kisa fulani hapo. Mpate kisa hiki. Siku moja nikiwa mchungaji, nirudishe nyuma kidogo hapo. Ama niachie hapo kwanza. Sikiliza, nilikuwa mchungaji. Mojawapo makanisa nilikuwa nahudumia yalikuwa katika hali duni huko juu maeneo ya Ileje huko. Sasa hawa waumini hawa wana hamu ya kufanya kazi, ila hawana fedha, hawana spika kama hizi. Walikuwa na kahoni spika kamoja na kamaiki kamoja, wakakafunga juu ya mti na kamplify kadogo kadogo, vile amplify vidogo, lakini hawana generator na hakuna umeme kule juu wakati huo. Sasa mioyo inawaka kwamba lazima watu waokolewe na hakuna kuwanyamazisha. Wakasema pamoja na kwamba tuna changamoto ya kukosa vyombo, lakini tunatamani Yesu Kristo ahubiriwe, tunafanya kazi ya Mungu. Unajua walichokifanya? Wakachukua baiskeli. Unajua baiskeli? Wakaiweka stand ile baiskeli, alafu wakaweka dynamo. Mnajua ile dynamo ya kuwashia taa, eh? Wakaifunga ile dynamo. Kwa hiyo mmoja anaichochea, nyasi zikatoka kwenye dynamo zikaenda kwenye amplifier kale kadogo kale, ili kafua umeme kuendesha kaoni speaker. Kwa mhutubu ameshikilia mic, anasema watakatifu, pambano kuu linafikia mwisho, parapanda inalia, Yesu Kristo anakuja. Huyu jamaa anachochea tu, akiweka pause kidogo na jamaa yaani kazi itafanyika kwa ugumu, mawe yatafanya nini? Yatanena. Walipohubiri kwa majuma mawili, walibatizwa watu 6, watu wa thamani, roho za thamani 6 zikamwamini Yesu kwa sababu ya mahubiri yaliyoendeshwa kwa njia ya baiskeli na dynamo yake. Ni jambo gani lililo gumu mbele za Mungu naloweza kuzuia mawe yasizungumze?
Lakini siku ile unajua mara nyingi huwa tuthamini vitu vya watu. Mzee wa kanisa akasimama, mbarikiwe sana watu washiriki kwa kusupport mahubiri haya, Mungu awabariki sana. Halafu akaendelea, mhutubu wetu, Bwana kubariki, maana umefanya kazi kubwa sana. Hatujawahi kubatiza watu wengi katika mji mgumu kama huo. Watu 6 ni wengi sana. Wanabatiza wawili wawili, mmoja ngapi? Mhutubu akapongezwa, akasifiwa, na baadaye wapishi. Maana watu wanawaza kula tu. Basi alipomaliza hapo, jamani tusimame tuombe. Mtu wa Mungu akatafakari, hivi ile juhudi yote ya wiki mbili nakaa kwenye kiti cha baiskeli na naendesha dynamo, hivi hayakuwa na maana kabisa. Hakukumbukwa na dynamo yake. Akapongezwa mhutubu kana kwamba yeye ndiye amepewa karama zote, yeye ndiye mwenye Roho Mtakatifu pekee yake na mmiliki. Sikilizeni watakatifu, chochote utakachokifanya hata kilicho kidogo mbinguni kinatambulika. Si mpaka uwe mhubiri wa mahubiri haya eti kwamba jamani aliyehubiri pale ni Pasta Marekana au Pasta Mbaga ndio wana watu wakabatizwa. Yani ile senti yako ndogo ili support kazi. Haleluya. Ile karama yako ndogo ya kumtabasamu pale mlangoni, karibu mpendwa, kuna nafasi ya kukaa, unambeba mtu unampeleka, ile kazi yako ilileta watu kwa Yesu. Haleluya. Tunashirikiana kama mawe kujenga jengo la Mungu, mwili wa Kristo. Fedha na madini tuliyo nayo yawe ya thamani kiasi gani, lakini jiwe lilombeba Yesu ndilo linalothaminiwa. Bwana asifiwe. Kama hujambeba Yesu katika maisha yako, hayupo ndani yako, linakuwa ni jiwe ambalo limekufa. Hauwezi kuwa wa thamani kama umemwacha Yesu. Hauwezi kuwa thamani kama umemwacha Yesu. Thamani ya utajiri wako, fedha ulizo nazo katika akaunti ya benki, zile fedha ni mawe, yanapaswa yatoke yaje kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Binadamu kama anasema siku inakuja, hizi fedha hizi tutazitupa, haya mawe tutayatupa. Suleimani katika fahari yake alikuwa amepanga fedha kama mawe ya kuingilia ikulu. Kwa hiyo ukitembea kuingia ikulu ya Suleimani, unatembea juu ya mawe. Hizo ni fedha, ni fedha ametandaza. Saa inakuja ikiwa akaunti yako haitapasuka mwaka huu kwa ajili ya kuyaruhusu mawe yakapaza sauti, kuyaruhusu mawe yakaleta watu kwa Yesu, ile akaunti yako ile, siku moja Ezekiel anasema watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao havitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Yaani kumbe ninaweza kama milioni 3 benki, kanisa linaomba hata 200,000 tu, lakini ni kwazo. Unakuta mtu anasema sabato ya leo najua kanisani kwetu kuna promotion, sitasali. Amekwazwa na kuomba mchango tu. Hiyo fedha anasema zitatupwa nje, hata kwa maana. Je, unajua ya kwamba napohitimisha kitabu cha Warumi sura ya 9 ule mstari wa 22 hadi 25, Paulo anasema hivi, ni nini basi ikiwa Mungu hakutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uweza wake na uvumilivu wake, alichukuliana na vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu. Yaani mimi na wewe, dhambi iliyoko ndani yetu ni vyombo vya uharibifu. Ni vyombo vya nini? Vya uharibifu. Naomba mpatie kisa hicho unielewe vizuri. Chukua moja nikieleza kisa hiki. Kwamba mtu mmoja alikuwa na chupa yake, chupa nzuri. Halafu akiwa amekaa pale anatafuta ile chupa, akagundua chupa nyoka ameingia. Na chupa anaipenda. Na nyoka hawezi kutoa kwenye chupa. Ameingia pale na akijaribu kumtoa hatoki. Nyoka anamwogopa, chupa anaipenda, afanyeje? Maana hajui nyoka atatoka saa ngapi. Wewe akatoka usiku afu akapanda kitandani, utafanyaje? Kwa alichokifanya akasema, Mungu hata unajua nikiendelea kumwacha nyoka huyu hapa atakuja kutudhuru. Kwa akachukua jiwe na chupa akaiweka hapo kwenye sakafu, akashusha kwa nguvu zote Ili kumwondoa nyoka aliyeko ndani, lazima aivunje chupa yake ya thamani. Kwa hiyo akapiga ile chupa pa, na nyoka pa, wakafa. Kisa cha ukombozi, kazi ya msalaba ni kumua nyoka, kumponda kichwa. Lakini kama nyoka atakutwa ndani yangu, kama dhambi itakutwa ndani yangu, Yesu ana njia nyingine. Maana anasema nilitamani kuiponya Babeli, ile Babeli haikuponyeka. Sasa nifanyeje? Ndio maana watakaochomwa katika moto wa milele ni wale ambao wameendelea kumng'ang'ania nyoka wakati yeye anapenda hichi chombo cha thamani. Maisha yangu nimeliwa kwa damu ya Yesu. Ukigoma atapasua chupa na nyoka afe. Maana dhambi na wenye dhambi watapotea milele. Mchana wa leo mwalike Yesu aondoe nyoka ndani yangu. Kama ni ubinafsi, kama ni uchoyo, kama ni uvivu na uzembe katika kazi ya Mungu, Bwana ninaomba nisaidie. Hata kama nimekufa, moyo wangu umekuwa gumegume, umekuwa jeuri, Bwana ugeuze ule moyo wa jiwe uwe moyo wa nyama. Haleluya. Ili Bwana anitumie kama chombo kilicho hai. Ndio sisi aliotuita, anasema si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu asiyekuwa mpenzi wangu. Hata kama ni Muislamu au Mkristo ataitwa, anaita. Vyombo vilivyogoma kufanya kazi, anasema tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Isaya naye anatoa sauti yake juu ya Israeli akisema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, atalimaliza na kulikata. Hofu ya Mafarisayo ni kuzuia maandamano. Hofu ya kwako kama mshiriki ni kuzuia mibaraka uliopewa na Mungu, kazi ya Mungu isibarikiwe. Ninaomba wale waimbaji, tacho wimbo mkuu, ule wimbo ulikuwa nimeuchagua, naomba hao waimbaji waje hapa. Naomba toa wito maalum. Mama yetu anasema kutoka kwa mkutano uliokuja kuhudhuria Pasaka, maelfu walimsalimu kwa kumpungia matawi ya mitende na kumwimbia nyimbo za sifa, Hosana mwana wa Daudi. Pastor Ungani pale Tunduma niliwahi kufanya mahubiri, ilikuwa mwaka 2000 ngapi pale. Mama mmoja alibatizwa kwenye ule mkutano. Nilipohoji, mama, hii imani ulitoa wapi? Anasema nilikuwa nasikiliza redio ya Morning Star. Sasa hapa kuna redio fulani ilikuwa imekaribiana. Kwa kila walikuwa na mume wake wanataka kusikiliza. Kila akibonyeza akitaka kusikiliza redio hivi, anawekea redio, ilikuwa ni redio, nafikiri Radio Maria. Anashangaa mkono umeenda kwenye redio Morning Star, zimekaribiana kwenye mita bendi zake. Sasa mume wake akamwambia, mbona kila saa unawekea hapo? Mimi nataka kusikiliza Radio Maria. Huyu hata mimi najaribu kuiwekea lakini akakataa. Baadaye akakamata Morning Star. Yule mama akasikiliza mahubiri, akaguswa. Akamwambia mume wangu, sikiliza. Nimejifunza Sabato ni Jumamosi. Sauti inaniambia nisinyamaze. Jiwe la Morning Star limenena. Nitawezaje kunyamaza? Na ndipo hatimaye tunaandaa mahubiri pale. Tunapofanya mahubiri wiki ya kwanza, ilikuwa Sabato ya kwanza, natoa wito, yule mama yuko mbele amekimbilia hapa anataka kubatizwa. Aliporudi nyumbani, mume akamwambia, umetoka wapi? Kwa Sabato. Nimeamua kubatizwa. Akamwambia, sikiliza, na ndoa inaishia hapa. Akasema, Yesu aliyezungumza nami hakuna kuninyamazisha. Bwana asifiwe. Ni kweli tulimbatiza na ni kweli alifukuzwa. Kanisa likamchukua likampangia nyumba. Mama hakuna kumnyamazisha, maana yeye aliyekuwa jiwe lilokufa sasa Bwana amelihuisha kwa nguvu ya maneno yake kupitia mawe, vyombo vya habari. Bwana asifiwe. Kumbe wewe na mimi leo tunaweza tukatoa sadaka yetu tukasupport mahubiri haya, akabatizwa mtu yuko Saudi Arabia bila kujua, akabatizwa mtu yuko Kongo bila kujua. Yaani ni mawe tu ambayo ameyatuma kwamba hey, ninataka mawe yazungumze. Hata kama nimegoma mimi, Bwana naomba katika mahubiri haya unitumie nikafanye kazi yako, nikafanye kazi yako. Waimbaji hawa hebu waimbe wimbo huu. Anasema, sikiliza, jiwe moja la thamani Linahitaji kufanya kazi likaokoe watu. Mawe ni hizi networks zote, satellites, radio, internet, mitandao yote ya kijamii, YouTube na kadhalika. Waimbaji wanapoimba, kabla hajaimba niseme hili. Pale Saudi Arabia pale, binti mmoja wao kule wamefunga mitandao yote hii. Kama mahubiri mfano unahubiri kwa njia satellite hayafiki. Ila internet hizi global nani hizi mnaita nini? Google, sijui Yahoo, sijui nini, wanazipata. Sasa huyu binti akaingia chumbani kwao, chumbani kwake. Babake na uwezo mkubwa na nini, akaangalia ile picha ya maisha ya Yesu. Ile filamu ile. Kwa ile filamu anaingilia kidogo kidogo. Akaendelea kuguswa na jinsi ambavyo anaelezea habari ya maisha nani? Ya Yesu. Yule binti siku ya mwisho amefunga mlango akatoa anaangalia. Siku hiyo akajisahau. Na imefikia pale mwisho Yesu anapoteseka pale. Yule binti anatoa machozi. Huyu mtu alikuwa mwema kiasi hiki, ambaye watu wanakataa kumhubiri. Jamani, akaanza kulia. Kumbe amesahau kufunga mlango. Kaka yake akaingia. Akaingia kwenye kompyuta yake akamwangalia, anaangalia nini? Anaposhtuka anaona picha maisha ya Yesu. Kaka akaanza kumpiga mangumi, mangumi, mangumi. Anapopiga kelele, baba anasikia huko anapigana huko nje. Huko kwenye chumba chao. Anatoa nini hapa? Nyie kelele za nini hapa? Anaingia. Anapoingia anambia, angalia kafiri mkubwa huyu. Angalia mambo anaangalia mambo ya kafiri kabisa haya. Yule baba aliondoka, hakusema neno. Akaingia chumbani kwake, akachukua bunduki. Alipokuja alimshoot yule binti risasi nyingi tu, akamaliza. Na hata fungwa, ila binti amekufa akiwa na jiwe la Yesu ndani yake. Amejenga juu ya mwamba ulio imara. Ameyatoa maisha yake. Kilichombadilisha maisha si mahubiri yangu wala si mimi kumtembelea, ni mawe yaliyozungumza naye. Wangapi anamwambia Yesu, natamani mikutano hii inayokuja mbele yetu nikubali kuwa jiwe linalozungumza. Hata kama wengine watakataa, mimi nitakuwa jiwe hilo. Hebu naona mkono wako juu. Waimbaji waimbe. Nitatoa wito maalum sasa.
Mwanamke Msamaria alikutana na Yesu pale kisimani, akamwambia, nina kiu mimi, nipe maji, nipe maji ninywe.
Mwanamke Msamaria alikutana na Yesu pale kisimani, akamwambia, nina kiu mimi, nipe maji, nipe maji ninywe.
Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake.
Yu wapi?
Mimi sina mume.
Umenena vema, hata uliye naye najua sio wako. Akastaajabu, akaondoka kuwaita wengine. Mume wako yu wapi mama?
Mimi sina mume.
Umenena vema, hata uliye naye najua sio wako. Akastaajabu, akaondoka kuwaita wengine.
Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani? Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani aombaye maji, ungeomba kwake. Nawezaje kumpa maji Myahudi na sisi wa Samaria hatuchangamani?
Bwana apate kuwabariki sana waimbaji mkiwa mmesimama hapo. Nahitaji tusimame sasa, tunahitaji kufunga huduma hii. Nieleze jambo hili. Waimbaji wametuambia laiti kama ungelijua huyo anayekualika, anayenena nawe, ungelimtambua, ungeliweza kumwomba yeye maji. Maji yaliyo hai yatakayokomesha kiu ya dhambi maishani mwako na maishani mwangu. Bwana asifiwe. Na wala si mwingine bali ni lile jiwe kuu la pembeni, mwamba ulio imara, ambao ukikusaga, ukikuangukia, unakusaga tikitiki. Unavunja kiburi chako, hali ya uchoyo na hali ya uzembe na kutokutumika. Mchana wa leo mwalike Yesu, yeye aliye mwamba, aliye jiwe kuu la pembeni, niwe sehemu ya jengo lake, kujenga ufalme wake. Wangapi wanatamani hilo nalo? Hebu simameni pamoja nami. Simameni pamoja nami napofunga sasa. Umbebe Yesu maishani mwako, maana nyakati zinakuja na siku zinakuja, wakati wengine watakapokuwa wanapambana kufanya kazi ya Mungu iweze kufanikiwa, mimi nikabaki nyuma. Siku zinakuja, nasema wakati wa hari umepita, mimi sikuokolewa. Natamani hiyo kauli isiwe inanitokea, niwe miongoni mwa wale watakaosema huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngojea, tushangilie wokovu wake. Bwana asifiwe. Natamani kama uko hapa ukubali kuwa jiwe litakaloondoka sasa kufanya kazi ya kwenda kuokoa watu. Bwana asifiwe. Jitazame, ni kitu gani ambacho tangu umemwamini Yesu hujafanya kwa ajili ya Kristo Yesu. Utafakari tunapokwenda kuomba maombi maalum. Lakini kabla ya hapo niseme hivi, natamani Pastor Bomani, tangu sasa tuanze kuandaa malimbuko ya watu watakaobatizwa katika mikutano hii. Kuanzia Januari tunapoanza, tunaanza kuandaa roho za watu. Na wewe unatamani kusema ya kwamba hii Mahubiri yatakayorushwa Kizota, natamani kuwa mtu ambaye atabatizwa, atakayezikwa ndani ya maji ili afufuke katika upya na uzima, awe kiumbe kipya, naye apaze sauti ya kuambia watu, na alikuwa mdhambi, sasa Yesu amenikomboa, damu ya Yesu imepatia ushindi. Huenda kila makambi yamepita, batizo imepita, huwa unapunga mikono unasema baadaye. Nani ajuae? Laiti kama ungelijua kwamba Bwana leo katika mahubiri haya anataka roho yako iokolewe. Labda niulize swali moja. Wewe uko umerudi nyuma, unataka kufanya maagano na Mungu wako, umekufa moyo wako, ile shauku kumpenda Yesu, unaona unaishi katika maisha ambayo yana mguso wa Mungu, unavunja Sabato, hauoni hatia yoyote, unakula zaka, hauoni hatia yoyote, una wanawake, hauoni hatia yoyote. Sasa unasema Yesu imetosha. Huu moyo wa jiwe huu ambao hausikii sauti yako, hausikii mguso wa Roho Mtakatifu, naomba Bwana unyamazishe ili ya kwamba wewe Yesu unene ndani yangu. Ikiwa uko hapa unatamani mahubiri haya yasikupite bila kufanya maagano yako na Mungu wako, kurudi kwa Kristo Yesu, ukimbilie kwa Yesu kama mawe yaliyo hai, si kama mawe yaliyokufa. Nione mkono wako juu, nifanye ombi maalum kwa ajili yako. Huko hapo nasema, mchungaji, natamani kubatizwa mahubiri haya. Naona mama yule na yule baba pale, naona yule pale. Bwana awabariki sana. Kwa nini msitembee hapa mkaja hapa mbele? Hebu wapisheni watembee. Tembea tu mje hapa. Tufanye maombi. Tunatumia dakika nyingi kwa sababu yenu tu. Ninyi ni wa thamani. Ama mawe yaliyo thamani. Sisi kama mawe tumejengwa kuwa ukuhani wa kifalme ili Bwana akutumie. Baada ya kutengeneza maisha yako, Yesu Kristo akutumie. Hebu piga hatua uje mara moja. Tunahitaji kuomba. Pastor Ungani atakuja hapa atatuombea ombi maalum. Tembea uje hapa. Tembea uje. Asante mama, ubarikiwe sana. Tembea uje. Wewe umekaa kwenye darasa la ubatizo miaka miwili imepita, haujabatizwa, hausikii sauti na kuambia batizwa. Unaona kawaida. Unaona mimi nimezaliwa ndani ya kanisa, mimi ni msabato, baba ni msabato. Unafikiri kwamba dini ni ya baba na mama. Mguso wa Yesu hauna mahusiano na baba yako na mama yako. Kwa nini usipige hatua? Unaona moyo wako huwa wenzako wanaitwa kubatizwa, usikii mguso wa kubatizwa. Unaona kawaida tu. Kumbe una moyo wa jiwe. Leo mwambie Yesu, imetosha. Nataka moyo wa jiwe upone, ulivunje ile jiwe nipate moyo wa nyama. Nami nibatizwe katika mahubiri haya. Nimekuwa kila wakati nairisha, natamani kubatizwa. Hebu piga hatua uje. Asante ndugu yangu, Bwana awabariki sana. Tembea mji. Tembea uje. Pastor anahitaji kuomba ombi maalum. Maana wengi wetu wanaweza kuambiwa na waje ndani ya kanisa wakatunza Sabato, ila saa ya ubatizo ikawa ni vita. Maana kuvuka ng'ambo ya pili kwa njia ya ubatizo, maana sema ubatizo ni mfano wa safina, sio kukaa nje ya safina, bali kuingia ndani ya safina. Ndio uzima wako, ndio wokovu wako. Asante dada, ubarikiwe sana. Tembea uji. Inawezekana kuna mwingine amebaki. Kabla mchungaji hajaomba, usifungiwe nje. Kimbilia ngome uokolewe. Tangu sasa moyo wako upaze sauti kwamba nimejitoa kwa Yesu. Kama ni shetani mwambie imetosha. Mimi ni mali ya Bwana, nimenunuliwa mara mbili, nimeumbwa kwa mfano wake na ameniumba kwa damu yake ya thamani. Haleluya. Ikiwa uko hapa unatamani kuja, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu, mwambie Yesu nishindie. Yesu nishindie. Wakati watu wanaomba, unaalikwa pia utafungua macho utembee. Mchungaji anapoendelea kuomba, Pastor, karibu waombee watu wa Mungu hawa.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru kwa ajili ya neno lako lililohubiriwa. Hakuna kinachoweza kuzuia ujumbe wa wokovu usifikie mioyo ya wanadamu. Jitihada zote zilizowahi kufanywa kuzuia kweli isisonge mbele zilishindwa kwa uwezo wako. Biblia ilipopigwa marufuku kusomwa, uliendelea kutoa nafasi kwa watu katika maficho kuifahamu kweli na kuwapelekea wengine ujumbe wa wokovu. Wakituzuia sisi, Fungua njia zingine za kufikisha ujumbe ili watu waokolewe. Na Bwana, kila wakati neno lako lilipohubiriwa limegusa mioyo ya watu na watu wamekuwa wakifanya maamuzi. Mchana huu wamesimama watu ambao ujumbe uliohubiriwa haukuwapatia amani, isipokuwa wamejitoa kwako na kufanya maagano pamoja nawe. Roho wako Mtakatifu amezungumza nao kwamba lipo jambo wanalotakiwa kufanya, mahusiano mapya pamoja nawe. Na wengine waliosimama hapa watabatizwa katika batizo zilizo mbele yetu. Hawa tunawaombea uwezo wako usiondoke katika mioyo yao. Roho wako Mtakatifu awafanye kuwa majasiri wa imani. Roho wako Mtakatifu aendelee kuyathibitisha maamuzi walioyafanya yawe maamuzi kwa milele zote, wasirudi nyuma kamwe. Hawa tunawataja kama ndio malimbuko ya kwanza kwa maelfu watakaobatizwa katika mikutano ya Net Event itakayorushwa kutokea hapa Kizota. Hivyo Bwana, tunaomba kwamba kutokea katika mavuno haya ya leo ukatufanye kuwa mashuhuda wa mavuno makubwa yaliyo siku za usoni kutokea katika kituo hiki. Tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kutuandaa sote kwa ajili ya kazi kubwa iliyo mbele yetu, kwamba tukatumie kila zana tuliyopewa. Waalikaji wakaalike watu, wenye kuomba waombe, watakaohubiri wahubiri, watakaosomesha watu masomo ya Sauti ya Nabii wasomeshe, watu watakaotoa sadaka watoe. Kila mwanya utakaofunguliwa ili kufanya kilichokusudiwa kiweze kufikiwa katika ukamilifu wake, Bwana ukakifanye kuwezekana kwa sisi tuliosimama hapa na wengine watakaoshiriki katika mpango huo wa wokovu. Tunaomba Bwana, katika ibada hii sisi sote ambao leo hii tumesikia maneno haya, tusimame tukitambua kwamba kama tusipofanya sisi itakuwa kwa hasara yetu, kwa sababu Bwana unazo njia elfu za kufanya watu waokolewe. Hivyo tufanye tathmini ya nini tunachopaswa kukifanya ili watu wengi waweze kuokolewa. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kazi iliyo mbele yetu na kuwaweka wakfu hao waliojitoa sasa. Tuandae sote kwa ajili ya kusimama katika siku ya mavuno makuu wakati utakapokuja mara ya pili kuwachukua waliookolewa kupitia kazi za huduma za Injili. Sasa Bwana, tubariki tutokapo katika jengo hili la ibada. Uturudishe tena baadaye kwa ajili ya programu zilizotangazwa. Uwepo wako uendelee kudumu mioyoni mwetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.